That's how God value people.
Hivyo ndivyo Mungu anadhamini watu,
Not head count.
sio watu wengi kwa ushirika.
Not. Don't value like that. That's the eyes of men.
Usipime kwa hicho kiwango, hicho ni kiwango cha macho ya wanadamu tu.
If you don't believe that you have Christ,
Usipoamini ya kwamba uko na Kristo,
and there is no human being who will give you Christ,
na hakuna mwanadamu yeyote atakayekupatia Kristo.
the door is open for every individual.
Mlango uko wazi kwa kila mmoja wetu.
Go to YouTube channel.
Hebu nenda katika YouTube,
You see, before I knew evangelist,
utaona ya kwamba kabla sijamjua huyo mwinjilisti niliomba
I led a prayer. I led a prayer with my church in Mombasa.
na kanisa langu kule Mombasa.
And that day I remember I heard a preacher from America.
Wakati huo nilikuwa na mhubiri kutoka Marekani,
And I knew the preacher doesn't know him.
na nikajua mchungaji huyu hamjui yule, hajui kinachoendelea.
And he doesn't know what is happening. And when I saw they arrested him,
Na nilipomwona wamemshika,
I have never met him.
sijawahi kumwona tena.
There was a burden in my heart.
Palikuwa na mzigo katika moyo wangu.
And I told the preacher, before you preach, let me lead the church to pray for him. There is a one man of God who is our brother.
Nikamwambia huyo mtu mmoja ambaye ndugu yangu, acha kwanza kabla tujaendelea tumuombee huyo mgeni kutoka Marekani.
I led a powerful prayer
Na nikaomba maombi mazito,
that if evangelist is innocent,
kama kweli huyu mwinjilisti hajahusika na, wacha na afunguliwe awe huru.
let him be released. And many brothers and sisters here and other people places who prayed.
Na watu wengine baadhi yenu hapa na kila mahali watu waliomba,
And God heard the prayer of the people of God
na Mungu akasikia maombi ya watu wa Mungu na wakamwachilia huyo mwinjilisti.
and released him. It is not something to brag about because I know God, that's why I'm released. No.
Sio kitu cha kujisifia tena ati kwa sababu namjua Mungu ndiposa nimeachiliwa huru.
Are you listening?
Unanisikiliza?
It is something to humble you.
Ni kitu kinafaa kikunyenyekeze,
It should not give you pride.
kisikupe kiburi.
It should teach you how to humble
Inafaa ikufundishe jinsi ya kunyenyekea,
and do what you are doing wrong, do it right.
na kile ulichokuwa unakosea urekebishe, ufanye vizuri.
So if I tell you that all this worship that you people, you knew Christ, that it is not true. You are worshiping an idol. For you to be a true believer, you must come, I, Dr. Tayo, to pray for you. Am I speaking the truth?
Sasa ikiwa ushirika huu wote waseme ya kwamba yule Mungu mnayemwabudu kila siku ati si Mungu,
No. You know very well you are saved.
Na wewe unajua kwa kweli wewe umeokoka, na mtu anakuja
Are you guessing?
wewe, je,
Don't you know that you are saved?
unabahatisha bahatisha ama wewe si unajua kwamba umeokoka wewe?
People suffer because of their brothers.
Watu huteseka kwa sababu ya ndugu zao.
People suffer because of their sisters, their parents, their relatives, their friends, their uncles.
Watu huteseka kwa sababu ya dada zao, wazazi wao, majamaa zao, marafiki zao, wajomba zao.
But let me announce to you, anyone among them from today that will position themselves to be your enemy,
Lakini wacha nikutangazie, yeyote kati yao kuanzia leo ambaye amejifanya na akajiweka kuwa adui, watakuwa si kitu mbele zako.
they shall become nothing. They shall become nothing.
Watakuwa si kitu mbele zako.
By this word, let it happen the way I predicted.
Kwa haya maneno, wacha na yafanyike vile ambavyo nimeyatamka.
People suffer.
Watu huteseka.
See, in Jeremiah 17:18, this is where we read.
Hebu angalia Yeremia 17:18. Hapo ndipo tuliposoma.
There is something that the Bible says here.
Kuna kitu ambacho Biblia inasema hapo.
18. Let them be confounded that persecute me. Yani wawekwe aibu ama waaibike. Wale ambao wanakupiga vita. Oh, huyo mtu hafai, huyo mtu ni kelele kwa nyumba, huyo mtu anajifanya anaenda kanisani. Maandiko inasema wacha waaibike.
Amen.
Wacha waaibike.
Waibike.
Si wewe unawaibisha, ni Mungu atawaibisha.
Amen.
Na Mungu atawaibisha kama ukisimama kwa nafasi yako. Useme mimi nitatumika, nitakuwa chombo cha kutumika na Mungu, na Mungu ataibisha maadui zangu.
Na mimi sitajali, nitaendelea kutembea na kwenda mbele, wapende wasipende, watalia hawatalia, lakini mimi nitaenda mbele nione kile Mungu ameniandalia kwa ajili ya mji huu wa Bumala, kwa ajili ya kaunti hii ya Busia. Tutaenda mbele tuone kile Mungu amepanga. Sema ndio, ndio.
Ndio, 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 ndio.
Yeah.
Yeah. Ndio.
I know who I am.
Najua mimi ni nani.
I will not run away from my enemies, but I will fight and stay above my challenges.
Sitatoroka mbele ya uso wa maadui zangu, lakini nitawapigana na nidumu juu ya shida zangu zote.
We walk in power, we walk in miracle. I live a life of favor. I know who I am. I walk in power, I walk in miracle. I live a life of favor. I know who I am. Oh, I know who I am. Oh, I know who I am. Hey, DJ! I walk in power, I walk in miracle, I live a life of favor. I know who I am. I walk in power, I walk in miracle, I live a life of favor. 'Cause I know who I am.
Check on me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now and see his glory. I know who I am. Check on me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now, but see his glory.
Be happy.
I know who I am. Check on me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now, but see his glory.
I know who I am.
I know who I am.
I know who I am.
I walk in the power. I walk in the miracle.
I live a life of favor.
'Cause I know who I am. I walk in the power. I walk in the miracle. I live a life of favor. 'Cause I know who I am.
Sing it again.
I know who I am.
Come on. How many of you know who you are? Hallelujah. Look at somebody and tell somebody, I know who I am. Tell somebody, I know who I am. Don't worry.
Usijali, mwambie mtu mimi najua mimi ni nani.
Don't worry.
Usijali.
You must know who you are.
Lazima ujue wewe ni nani.
I know who I am.
Najua mimi ni nani.
I want to take you through faster in 10 minutes.
Nataka nikupeleke mbio kidogo kwa dakika 10.
The things that if they are happening in your life,
Vitu ambavyo kama vinatendeka katika maisha yako,
you are under satanic attack
wewe basi umekabiliwa na shetani
and diabolic coverage using men so-called connected to you.
na nguvu za kiuchawi wakitumia wanadamu walio karibu nawe.
Number one,
Moja,
unfaithful and what? Oh, these letters are brief. I battle very small. Unfinished battles.
haviishi.
Unfinished battles.
Vita vya daima ambavyo haviishi.
If you have prayed, you are fighting battles in prayer.
Kama umekwisha kuomba, Bado napigana vita katika maombi, lakini haviishi.
but they don't finish. There is an arrow of the sand somewhere.
Kuna mshale mahali fulani.
Arrow of the sand somewhere.
Kuna mshale wa vita mahali.
An arrow of the sand, soil.
Kuna vita vya udongo mahali. Mshale wa udongo
that is going on somewhere.
ambao vinaendelea mahali fulani.
If something like that is happening to you,
Kama vita hivyo havikomi kwako,
in order for you to win that race,
ili wewe ushinde hizo mbio,
what you need to do, You need to use the soil
unapaswa kufanya nini? Unapaswa utumie huo udongo
to pray over against that battle
ili uombe kinyume na vita vile
and reverse that arrow
na ukaweza kurejeshea mwenyewe huo mshale
using the soil.
Ukitumia udongo huo mchanga.
No man in this life
Hakuna mtu katika maisha haya
that can resist the power of the soil.
ambaye anaweza zishinda nguvu za mchanga.
For every human being, they carry body on their self.
Kwa kuwa kila mmoja wetu ako na mwili.
They carry the body.
Wanaubeba mwili.
So if there is unfinished battles,
Sasa iwapo kuna vita ambavyo havikomi,
you pray, but the battles are there. You pray, the battles are there.
unaomba, vita viko pale pale.
You fast, the battles are there.
Unafunga, vita viko pale pale.
Some of you, you give sacrifice, the battles are there.
Wengi wenu labda mnatoa masadaka na vita viko pale pale.
Let me tell you what to do.
Wacha nikwambie cha kufanya.
Pray, fast, sacrifice, and use the soil
Omba, funga, toa na utumie udongo huu Na uombe nao.
and pray with it. Fight and reverse the arrow.
Omba na umrejeshee mwenye mshale.
They will receive it.
Watapokea tu.